Naam, mechi imekamilika tayari kati ya kikosi cha wananchi Young Africans pamoja na Simba Sports Club, wanyama hawa kabisa pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni moja kati ya dabi bora barani Afrika, dabi nambari 6 kwa zile dabi ambazo ni bora zaidi katika bara la Afrika, na wananchi wameendelea na wameweza kuendeleza ule ubabe wao kwenye hii dabi. Of course hii ni dabi ya pili kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia dabi ya kwanza waliicheza, lakini pia Simba wakaendelea kupokea kichapo cha mabao 5 dhidi ya bao 1. Unaona, so baada ile dabi ya kwanza kuisha, wananchi tangu hiyo siku walikuwa wanaondoka kama raia fulani hivi 5G 5G 5G, lakini tayari dabi ya pili imekamilika. Tena kwa upande mwingine na kwa nafasi nyingine Yanga wameweza kushinda kwa mfululizo kabisa dabi ya pili. Mchezo of course tumeutazama wote kwa pamoja, ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, ni mchezo ambao ulikuwa unavutia tangu mchezo unaanza awali mpaka mchezo unaenda kukamilika. Mashabiki wote walikuwa na vibe la kutosha uwanjani na kupelekea kuweka pande zote mbili kuwa na ushabiki ambao ni kimaendeleo kabisa, ni ushabiki wa kimaendeleo of course, ambacho kimeweza kuonyeshwa pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Umeona? Lakini kwa upande wa umiliki wa mpira mpaka dakika ya 79, umiliki wa upande wa kikosi cha Simba walikuwa wanamiliki kwa asilimia 49, lakini kwa upande wa kikosi cha Yanga walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 51. Unaona hapo namna gani ilikuwa imekaa kama kuna hali fulani hivi ya asilimia kama 2-3 hivi kupishana hapo mpaka mechi imekamilika. Basi wote tumeweza kutazama kwa ukaribu zaidi. Lakini kwa upande wa mabao mawili ambao yamefungwa na kikosi cha Yanga, Aziz Ki alianza kabisa mwanzoni dakika 20 akapiga penalty pale, akawa ameifungulia dimba Yanga kuwa na bao la kwanza. Lakini pia ilipofika dakika 37, dakika chache tu kutoka dakika ya 20 ambayo Aziz Ki aliweka bao la kwanza, Joseph Guede dakika 37 akapachika bao la pili. Mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, klabu ya Simba ikiwa na 0, Yanga ikiwa na bao 1. Lakini baada ya kurejea katika dakika za kipindi cha pili, dakika ya 74, mwamba kabisa ameingizwa, anaitwa Freddy Kouablan, dakika 74 akaweza kupachika bao la kwanza katika klabu ya Simba na kuweza kuiandikia Simba bao la kwanza. Lakini mpaka dakika zinaenda kumalizika, dakika almost 90 na zikaongezwa dakika 5 na zote zimeisha, basi pasina Simba kurudisha bao lingine lolote na mechi kukamilika kabisa, kwa Yanga Sports Club kuwa na mabao mawili, lakini pia Simba Sports Club kuwa na bao moja, na mechi ikawa imekamilika hivyo. Lakini pia ukumbuke wananchi wanakwenda mpaka pointi 12 mbele ya mnyama, na hii wakifikisha alama 58, na hii ni baada ya kucheza mechi 22 pekee. Huku kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakisalia nafasi yao ya tatu wakiwa na jumla ya alama 46, na hii ni baada ya kucheza mechi 21. Pointi 12 sio jambo dogo kwa Simba kuja kulifikisha hapo juu, lakini bado mechi zinaendelea kadha wa kadha. Tuone kipi kitafanyika, tuone kipi kitatendeka, ili mwisho wa siku basi sisi ambao tunaendelea kutazamia mchezo basi itakuwa nzuri zaidi kwa upande wetu kuendelea kuenjoy au kuendelea kufurahia mpira wa miguu hapa Tanzania, si ndio? Hii hapa ni Kiswahili TV, hizi ni highlights tu. Naweza nikasema kwa upande mwingine hizi ni highlights kabisa ambazo sisi tunakusogezea hapa. Kama hujafuatilia mchezo basi kuna kitu utakuwa umeweza kukiokota kwa hapa. Naitwa Simon, mwana michezo wako kabisa, jezi nambari 0 mgongoni, na hakikisha kila kitu unakipata very clear. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo sisi tunaziweka hapa. Kwa heri, tukutane kwenye taarifa zingine.